Magonjwa tofauti yanayoathiri misuli na kusababisha mgonjwa kuwa na maumivu. Hata hivyo, ugonjwa wa fibromyalgia kwa mara nyingi huwa na maumivu ya sehemu tofauti za mwili, maumivu ambayo hata baada ya mgonjwa kupiga picha aina ya x-ray, ugonjwa bado hautambuliki.
Fibromyalgia is very, very common. What happens is people complain of multiple pains, and then when they go to see a doctor, some are diagnosed with arthritis, they're given medication for arthritis, it doesn't work. So they keep trying different, different things, it's not working. So by the time when they come to see a pain specialist, we're able to make the diagnosis because there are certain symptoms they come with.
Dalili za ugonjwa huu zinaweza kupelekea mgonjwa kukosa usingizi na kuhisi uchovu mwingi na hata pia kuanza kusahau. Mgonjwa pia huwa na maumivu kwenye misuli ya shingo, kwenye mgongo na kwenye magoti na pia hata kwenye vifundo vya miguu.
Some of the symptoms they usually mainly complain about are this point, pain in those specific points. And those places we call them trigger points. So they complain of pain behind the neck, around the neck, going down to the shoulders, then around the shoulders, and the upper back, the lower back, around the hips, and then behind the knees. And some of them also around the ankles. But when they are investigated, they do x-rays, they find that there is no signs of arthritis. And so when that happens, we make a diagnosis of fibromyalgia.
Japo madaktari hawajaweza kutambua nini hasa husababisha ugonjwa huu, matibabu hutolewa ili kupunguza maumivu na kumwezesha mgonjwa kuishi maisha yake ya kawaida.
And so with medications, this nerve-like medication, it helped to reduce that brain fog. And so her memory slowly by slowly improved. The other thing that we do with fibromyalgia, it's very important to work together as a team.